Hey, say. Omba, omba, eh, omba, omba, eh, omba, omba, eh, eh. Wa, say abo. Tururu, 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 tarara, ta, ta, tara, tarara, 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 tarara.
Ah.
Hey, Guantanamera.
Tose tose tose. Iko hapa papa Bukulukulu. Hapo tayari hapo nishaitisha bango langu hapo.
Hey, today.
Nasubiri nitoke, nimeomba dedication hapo tajiri.
Guantanamera, Sarira Guantanamera,
Aya. Papa T BWAY, mtu ya watu.
Eh, mtu ya watu.
Guantanamera, Guarira Guantanamera, Guantanamera, Guarira Guantanamera.
Mtu ya watu, mtu mkubwa, mtu ni pesa mingi, mtu isiyekuwa na majivuno. Ah, I say. Hapo ndo unajua tukiwaga nje tuna hype kule.
Eh.
Watu tunawapamba sana watu, uongo na ukweli.
Eh.
Mradi maokoto yatoke. Karibu sana.
Thank you.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? Ah, unaimba sana.
Eh.
Nilikuwa napata ma goosebumps.
Hatari.
Nasema wow.
Yani ni hatari.
Hiyo vocal is extravaganza.
Extravaganza.
Yeah. Oya, leo ndani ya 5 6 tumeamua tuanze tofauti tofauti.
Mm.
Ni Alhamisi.
Mhm.
Eh, si ndio?
Karaoke, karaoke.
Ndio makaraoke mengi yanafanyikaga Alhamisi eh. Na Jumatano hivi.
Mhm.
Mpaka karaoke yako ni lini?
Jumatano.
Ayo, unaona hayo mambo?
Jumatano ya Kongo Jumatano.
So, karibu sana ndani ya 5 Select kama unakosa unaungana nasi. This is the best show in town, best show in town.
Yeah.
Ladies and gentlemen, I go by the name Tipo 360, the best presenting town, Mr. Untouchable. You can call me the Swag Police.
Mhm. And I go by the name Feven Fevushka, msakatonge mwenyewe ndani ya 5 Select.
Naam, tuna story mingi sana ambazo tutazipiga leo, lakini topic yetu ya chemba pia inakuwa inahusika kinoma noma.
Mhm. Mambo mengi baadaye.
Of course, lakini usisahau pia kuna ile trend ambayo tunayo mezani ambao katika watu ambao nimeamka asubuhi mimi nikakutana nao.
Yeah. Mhm.
Unajua mimi nimemfollow Chris Brown kila sehemu.
Aha.
Nimemfollow, ni mwanangu sana.
Aha. Una namba yake nasikia.
Kipindi kile anaanza muziki alikuwa ananitumiaga mabiti na ananiomba ushauri.
Eh, mimi naelewa kabisa hiyo. Eh.
Sasa leo naamka asubuhi nimekuta kaposti koma saba.
Eh, koma savana kama sa.
Na mimi nikachukua ile clip nikamtumia na mimi mwanangu mwingine wa Tandale.
Aha.
Kaambia Mondi, umeamka uko Paris au uko wapi huko ulipo?
Umeam.
Umeona haya mambo? So hiyo ni video ambayo ina trend by the way. Shout out zaidi kwake Chris Brown kwa kuweza kufanya ile challenge.
Yeah. Ametisha sana.
Yes, ni vitu ambavyo ni rare sana kuona msanii mkubwa.
Mm. Mm.
Yeah, kuna comments ambazo pia tumeziona watu wamekuwa wakicomment, wengine wanasema ah, bwana Chris Brown ni msanii wa kawaida sana.
Mhm. Yeah.
Unajua bongo wakosagi vya kusema.
Hawakosi vya kusema, lakini hilo ni jambo ambalo limetuweka kwenye map, yani sehemu kubwa sana.
Ah.
I really felt proud mimi mwenyewe nilivyoona hiyo.
Yes, even me, I felt proud. Two of my favorite artists joining together.
Yeah. Yeah, exactly.
Yeah, yani sasa hata angefanya Obama angesema huyo ni rais wa zamani wa Marekani, sio rais wa Marekani.
Rais Tosi amepita. Ah.
So, yo, it's a good thing. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo muziki wetu unazidi kupenya na kufika zile anga mbalimbali.
Mhm.
So shout out sana ziende kwake Diamond Platnumz, lakini pia shout out sana ziende kwake Chris Brown, Chris Breezy na timu yake nzima.
Yeah. Mhm, mhm. Yep.
Mi nilivyoona ile video, zingine zote naziona mbaya sasa. Yeah, wale wote waliofanya challenge naona hamna kitu.
Kweli? Hata ya kwangu wote.
Ah, wewe umeona pale alivyofanya hivi Chris Brown? Na kamera ikaenda ikarudi. Alafu mwana alipomaliza jinga. Unasema
Na nani yake yeye haipigii, kuna namna anaipigia.
apigie ya nguvu ile.
Eh, uh-uh.
Yo, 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 ladies and gentlemen, boys and girls, yo, we are back in the building. Tuko live right now kupitia East Africa TV, tinga nambari moja kwa vijana, it's 5 Select ambayo iko hewani.
Mhm.
And your favorite presenters are on air, 1 hour of good entertainment. You know what it is, right?
Yep.
Yo, shout out to everybody ambaye ametune in right now. If you're sitting at home, uko eneo la kazi, uko eneo la starehe, popote pale, lakini you're checking in, basi big up sana kwako because you're one of the best ever. Lakini on top of that, nakumbusha tu kwamba na kampeni yetu ya Mthamini is back kwa msimu wa 8, na msimu huu ni mkubwa kabisa kwa sababu East Africa Radio, East Africa TV wameungana na TEA, yes, Tanzania Institute of Education is there.
Mm. Tea. Yes.
Unabidi tu ujue kwamba mchongo mzima safari sio tu kugawa taulo za kike, but Mchango mzima na kuhakikisha kwamba hadi taulo zinagaiwa pamoja na vyoo vyenye usalama na maji safi vitajengwa kwa ajili ya huyu mtoto wa kike ambaye yuko katika mazingira magumu ili kuweza kusoma na kutokosa masomo yake kipindi tu anapoingia kwenye hedhi.
Mm.
Naam, sio, umenielewa?
Mm.
Yes, simple and short and clear.
Mhm, mhm.
So kampeni yetu imeanza upya ikiwa ni msimu wa 8, na wewe pia unaweza kuchangia ukiwa nyumbani. Kama una mzigo wako unaona bwana, mimi na maboksi yangu kadhaa nataka niyawasilishe pale East Africa TV niujue kidogo na nini, unakaribishwa, lete mzigo wako, sisi tutaupokea. Lakini pia kama unahitaji kutuma pesa na uko mbali, unasema safari hii msimu 8 siwezi kukosa, acha nichangie, kwa sababu ile mikoa 20 walioenda waongeze mikoa mingine mwaka huu.
Mm.
Basi namba zetu za simu ni hizi hapo kwenye screen yako. M-Pesa namba ni 5999900. Hakikisha jina inakuja East Africa Television, lakini Airtel number ni 0787 633 313. Pia hakikisha jina inakuja East Africa Television, lakini kwa CRDB Bank account ni hii hapo 015 043 193, alafu kuna 8200. Hakikisha jina inakuja na mthamini. Lakini kwa wale pia ambao directly wao wana vifaa vya ujenzi na wangesema kwamba mimi bwana ningependa kujenga vyoo vitatu, vinne, vitano, tunawajua watu ambao wana uwezo huo, basi pia unaweza ukafika ofisini kwetu na vifaa vya ujenzi pia ukavileta, tutavipokea, and then hii kampeni yetu iwe ni kubwa kuliko zote.
Mhm. Mhm.
East Africa Radio, East Africa TV pamoja na TEA, na mthamini nasimama naye.
Mm. Tea, yes. Nasimama naye. Yes, unajua kuna hichi kitu ambacho kinazungumzika sana. Kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa kimepungua au kikawa kimeendelea, na hii ni mfumo dume. Mfumo dume.
Mfumo dume
Yeah, mfumo dume, exactly. So mfumo dume ni matokeo ya dhana za, tunaweza kusema za kidini au za kurithi au tunaweza tukasema za kitamaduni ambacho, yes, ambayo inachangia kuchochea kumkandamiza mwanamke au mtoto wa kike.
kwamba mwanaume ndio kila kitu,
Unaona? Yes, so leo bana kwenye Chemba tunaenda kuongelea hili suala vizuri. Ni kwa namna gani mfumo dume kwenye tasnia yako ambao wewe upo umepungua.
unakuathiri au upo au haupo, unaendelea kuwepo au upo.
Yes. Yes, exactly.
Na uzuri kwamba humu ndani leo wanawake mko wengi sana, kwa hiyo yani wahanga aidha kwa njia moja au nyingine.
Mhm. Tuko wengi kabisa. Aha, kabisa kabisa kabisa. Mhm.
Okay, tuanzie hapa, jitambulishe watu wajue nani yuko studio right now.
Mi naitwa Glory, Glory John Kiaka, lakini kwa jina la kisanii unaweza ukaniita Glochita TZ.
Grochita TZ.
Yeah.
Asante sana, karibu sana ndani ya 5 Select pale.
Thank you.
Naitwa Vanessa Mwalugala na jina langu mara nyingi watu wananijua kama Vanessa.
Yeah. Vanessa,
Vanessa.
Yes.
yes.
Mm.
Mwigizaji, si ndio?
Yes.
Yeah, karibu sana ndani ya East Africa TV. Vipi kwa upande wako Vanessa? Experience ya mfumo dume kwenye tasnia yako ya filamu au kwenye maisha yako ya kawaida, do you still experience that mpaka leo hii au umepungua kwa kiasi kikubwa?
Au umepungua. Mm.
Kiukweli nianze kuelezea mfumo dume kama alivyoelezea hapa mwenzangu kwamba mfumo dume umetokea mbali sana.
Yes.
Yaani ni kitu ambacho kimetoka karne na karne.
Mm.
Yaani sio cha jana, sio cha juzi. Lakini tukiongelea mfumo dume kwa sasa hivi umeanza kupungua kwa asilimia chache, lakini bado. Kwa sababu takribani tukiangalia, yani dunia kiujumla, yani siongelei sasa tu Tanzania, nikitaka kuongelea kiujumla zaidi, dunia ina takribani nchi labda 195.
Mm. Mm.
Unaona eh? Lakini ukiangalia viongozi waliowahi kuongoza dunia nzima kwa ujumla hawazidi 59. Yaani ni kama wastani wa asilimia 30 kwa dunia nzima. Kwa hiyo unaona kwamba tumepunguza, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho tunatamani ifikie. Kwa sababu tukiangalia hata kama unakumbuka Beijing mwaka 1995 walijaribu kuleta mkutano wa kuongelea haki sawa kwa watu wote, yani iwe na haki sawa 50 kwa 50 kwa wanaume na wanawake. Lakini hiko kitu kinaendelea kupigiwa vita sana na sisi wanawake kwamba bana, tunaombeni wanaume wajaribu kuweka haki sawa kwa mwanamke na mwanaume iwe sawa, lakini bado kidogo haipo kama vile ambavyo,
Inakuwa mvutano.
Mm.
yes, kuna mvutano ambao bado wanaume wanagoma kukubali, lakini naamini mbeleni tutafanikiwa kwenye hilo.
Mm.
Yes. Tuje kwenye maisha yako kawaida.
Since umesema imetokea mbali, tuanzie nyumbani, tuje kwenye kazi, career yako. Where do you experience that zaidi?
Kwa mimi tukianzia nyumbani, kiukweli kwa namna moja au nyingine, kwa upande wangu mimi nikijiongelea kama Vanessa Mwalugala, nimevuka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu naelewa nini mfumo dume, naelewa ni namna gani mimi kama mwanamke nikitaka kukataa mfumo dume na ukataa kwa namna gani.
Kama Vanessa.
Kiasi kwamba mimi ni mama wa familia, nimeolewa na nini, lakini mimi still naitwa Vanessa Mwalugala. Naanzia hapo. Unajua wanawake wengi walioolewa wanaitwa
Yeah. Majina ya wanabeba jina la mwanamke.
yes, asante, anabeba jina la mume wake.
Yes.
Mimi niko kama Vanessa Mwalugala, lakini na watoto na mume na familia. Hiyo ni namba moja, naonyesha kwa namna gani nikianzia nyumbani nakataa mfumo dume. Lakini pia hata nikija kwenye career yangu, naofanya nao kazi wananijua kwa namna moja au nyingine. Napenda kuwasisitiza pia wanawake wajaribu kujua nafasi zao na uwezo wao kwa ujumla. Yaani kiukweli mimi nimevuka kwa kiasi kikubwa sana kwenye hiyo mfumo dume, na nasisitiza wanawake wengi, na ndio maana natoa sana ushauri kwa wanawake namna gani tuvuke kwenye kipengele hicho.
Yes. Inamaanisha tukizungumzia swala la kwenda jeshini pia tuangalie asilimia 50 kwa 50. Yaani wanapofanya registration pale waangalie wanawake wawe 50 na wanaume wawe 50.
Sini.
Si ndio?
Mimi naamini mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana, kwa sababu ukiangalia kwanza mwanamke ni mtu jasiri.
Yes. Of course.
Hata leo unaweza ukachukulia mfano wa namna gani tunaongozwa na rais wa kike na unaona ni kwa namna gani ni jasiri.
Of course.
Yaani kwanza wanaume, mimi ninavyoamini, wanaume ni waoga. Yes, wanaume ni waoga, hawako kama wanawake ambavyo tuna ujasiri ndani yetu.
Nikustopishe hapo. Twende mapumziko mafupi, alafu tukirudi utuelezee uoga wa wanaume unatokana na nini. Business in the chamber right now, na kama kawis kama dawis, leo ni Alhamisi na tulikwambia toka wiki inaanza kwamba hii ni wiki moja ya ushindi mkubwa sana, kwa sababu kuna zawadi ambazo tunazigawa, TV kutoka Hisense, TV kubwa kabisa, alafu pia tuna speaker, yani subwoofer kutoka Hisense. Hii ni speaker ambayo unaweza ukatembea nao sehemu yoyote, kala muziki wewe na washikaji mkiwa beach wapi, hizo zote tunazigawa. Lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kuangalia kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu kuna neno la chapa maneno lina pop up. Kipindi kisha tu nenda kwenye ile post ya chapa maneno ambayo iko Instagram, alafu andika pale ile pop up umeiona saa ngapi, alikuwepo mtangazaji gani ilivyotokea, alafu pia segment ilikuwa ni segment gani.
Na segment.
Yes, vigezo na masharti kuzingatiwa kwa yule ambaye yuko Dar es Salaam tu ndo anaruhusiwa kushiriki, la pia miaka kuanzia 18 mpaka 24.
Na nne.
Angalia kipindi mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka ni Jumatatu mpaka Ijumaa ndio tunajua ni nani ni noma.
Yeah.
Naam.
Glory, tuje kwako sasa hivi. Kuna mitikasi yako ya kuwa artist. Najua una ndoto ya kuwa msanii hapo baadaye au si ndivyo? Yeah.
Au tayari kishaanza?
Au tayari umeshaanza, inakuwaje?
Tayari.
Tayari ushaanza.
Tayari, yes.
Nice. Kuna hii mitikasi yako sasa ya kustruggle kuwa an artist. Maana kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa wasanii, hasa kwa wanawake ambao wako kwenye muziki hususan. Wewe kwako inakuwaje kwako?
Kuna mfumo dume huko kwako?
Mfumo dume upo kila sehemu, nyumbani, kazini, kila tunapozunguka
Anazurura huyu naye. Kila sehemu anazurura.
tunakutana naye. Kwa upande wangu mimi kwanza nashindwaga kutofautisha especially kwenye relationship.
Yes.
Yani sasa hivi wadada wengi tunaitumia mfumo dume sawa, tunaupinga, lakini tunaitumia pia kama imekuwa kama ni kitu ambacho cha kujivunia sasa.
Tunataka tena kusaidiwa tena.
Yani hata mtu akwambia chochote unajua kabisa mimi ni mwanamke, nina vitu vinanilinda, unajua kwamba haki sawa, unaelewa ile
Yaani kwamba kuna kale ka self defense wanakatengeneza, nipige uone,
yeah, you can't tell me nothing, haki sawa kwa wote. Yeah. Mm.
stuff like that. Yeah, yeah, that has been there Na nahisi ni kwa sababu ya ile, kwa sababu haki sawa,
Yeah.
Mm.
mtu anaweza kana anaitumia pia vibaya. Mi pia inanichanganya sehemu moja kwamba
Mhm.
Mm.
nikikufungulia mlango wewe mwanamke, na maana ni mfumo dume au ni mimi being a gentleman?
Mi nadhani unajua mfumo dume ni pale ambapo inatumika kukandamiza.
Ndio nasema sijakupa uhuru wa kufungua mlango, nimeufungua mimi mwenyewe.
Yeah. Amna, mi naona tu ni kwamba it's just a gesture, a very kind gesture as a man, as a gentleman.
Umeona? Eh. Sasa imagine umemfungulia mtu mwanamke anakwambia labda unahisi mimi sina uwezo wa kujifungulia mlango.
Ah.
Eh, na uwezo how do you get it? So kama alivyosema kwamba kuna wengine wanaitumia kama defensive mechanism na hawajui labda wapi ambapo it needs to be applied and where it does not to be applied.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Yes.
You know? Yes. Kwamba kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa hiyo kila kitu siwezi kujifanyia like you think siwezi kufanya. Unajua eh? Like okay, I need to pay, I want to pay your bill. Nimekuta sehemu na enjoy, I'm offering to pay a bill. Kwa sababu unaniona mimi mwanamke nadhani siwezi kulipa bill yangu.
Mm.
You get it?
Yeah.
Kwamba kuna watu wanaiapply sehemu labda ambapo sio sahihi.
Kwenda, yeah. Anaona kwamba umemgandamiza kwamba hawezi kujilipia bili yake.
Eh. Ehe, mbona kumbe maskini kaka watu nimeokota tu maokoto yangu huko, sijui pa kuyaweka.
Mm. Yeah.
Anyway, mwanaume ni muoga wapi?
Mm.
How does that? Mwanaume kwa nini waoga sana?
Okay. Nikiongelea wanaume kwa nini ni waoga na kwa nini wanawake sisi ni majasiri, labda nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Najua utakuwa unajua kwamba hata Mungu wakati anaiumba dunia, wewe unahisi kwa nini alifanya mwanamke azae kwa uchungu na mwanaume atafute kwa jasho ili ale? Kuna vitu viwili hapo naviongelea, kwamba kwa nini tulipewa wanawake tuzae kwa uchungu ili tuweze kuijaza dunia? Kwa sababu wanawake ni majasiri. Aliona, unajua, yani kwa wanawake wale waliokwisha nani wataelewa. Yani aliona wanawake ni jasiri ambao wanaweza kufanya hicho kitu na kuijaza dunia. Alafu kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye tu muoga na nini, ni bora tu atafute kwa jasho.
I like that point. Tulikuja kwenye ile juzi pia tulikuwa tunazungumza hili swala kwamba tembo anabeba ujauzito kwa almost miaka 3 sijui mingapi, almost process ya miaka 3.
Mm. Mm.
Lakini tukaja kwa a female dog anazaa 6 ndani ya muda mchache.
Mm. Chache.
Unahisi ni yupi ambaye anakuwa anapitia shida kati ya hao wawili?
Kama gani?
Tembo anaweza kabeba mimba kwa muda, yani kwa miaka, anabeba kwa miaka, yes, sio miezi 9, sio nini.
Miaka, yeah.
Mbwa ni miezi michache tu, lakini anajifungua wengi sana. Ni yupi ambaye anakuwa anapata mateso zaidi?
Okay. Kwa upande wangu mimi nikiulizwa kwamba ni nani anapata mateso zaidi, wote wanapata mateso kwa sababu kuzaa ni kule kule, ni kuzaa tu.
Yes. Yes. Ni kule kule. Tuzungumzie sasa kwenye hiyo process ya mwanaume anatafuta kwa jasho. Hiyo ni non-stop action. Kuanzia anapo Sio, umeelewa ninapoelekea hapo?
Ehe. Twende, twende.
Umeelekea, umeelewa?
Yeah.
Yes, twende twende, alafu na mimi nikupe.
Ndio nasema kwamba inawezekana mfumo dume umepungua kiasi kikubwa, sema sisi bado tunagangania sehemu fulani.
Ehe.
Mm.
Okay.
Mwanaume amezaliwa kutafuta kwa jasho daily, non-stop.
Mhm. Mhm.
Either yuko mwenyewe, yuko na familia, ni atatafuta tu kwa jasho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amezaliwa tu anafundishwa kutafuta kwa jasho.
Mhm.
You know? Mwanamke anazaliwa anafundishwa wewe ni pambo, wewe unatakiwa utafutiwe.
Mhm.
Anabeba mimba kwa miezi 9 ndani ya mwaka, alafu ana ile probation ya kufanya ya kunyonyesha na kulea, kuja kubeba tena nyingine.
Mhm.
Unaona kwamba ni mwanamke ni very, yani anapitia very simple
No, at the
Ngoja nikueleze.
process kuliko tofauti na mwanaume ambaye anatafuta everyday.
same time we are helping. No.
Subiri kwanza kwambie, mwanaume anamtafutia mke, anatafutia na watoto labda anao 4 5, anawatafutia wote, ukiacha na kujitafutia yeye
Mm.
Okay, ngoja nikuelezee
kwa jasho.
But in these days we are sharing.
hapo sasa kwa nini nimesema wanaume ni waoga. Kwa sababu na kwa nini nikakutolea mfano ambao uko karne na karne wa kimaandiko ambao tangia dunia haijaanza Mungu alishafanya. Ni iko hivi. Yaani labda nimtolee rais wetu mfano,
Mm.
Yes.
Samia Suluhu Hassan, eh?
Hassan, yes.
Ni mwanamke jasiri. Kwa nini ni jasiri?
Sana.
Kwa sababu unakumbuka hii Tanzania hata ilivyokuwepo ni rais wa kwanza ambaye alifanyaga Royal Tour, eh? Lakini watu tukaanza kuhoji, kujaji, sijui nini, lakini unaona ujasiri wa mwanamke. Hakuna mtu ambaye aliwaza kuhusiana na hilo kwamba rais anaweza kwenda kufanya Royal Tour, lakini alifanya kwa sababu ya uthubutu na ujasiri wa mwanamke ndani yake. Na kweli kile kitu, hata kuna sehemu alisema kwamba kuna sehemu alikuwa anatakiwa viongozi wake ambao ni wanaume, wasimamizi, walinzi, walikuwa wanambia hapo bwana rais usiende hapo bwana, lakini aliweza na akaenda na akashuti na kitu kikakamilika. Mpaka leo tuna huu utalii wa ndani, watu kila mtu kila siku tuko kwenye utalii wa ndani. Ni kwa sababu yake pia alichochea hicho kitu. Ndio ujasiri unaoongelea hapa.
Ehe.
Ule ni mfano tu nilitolea. Lakini pia ukija kuangalia ujasiri wa mwanamke mpaka nikauweka kwamba kwa nini unadhani Mungu alimuweka mwanamke azae kwa uchungu kwa sababu ya ujasiri wake, ni kwa sababu unaona tulikuwa na changamoto hapa katikati ya mambo ya kiutawala, watu walikuwa wanakataza kukaa sijui yani kufanya mikutano ya hadhara, sijui kuongea chochote kwenye nini, lakini angalia ujasiri wa rais wetu, mwanamke jasiri, alisema ni ruksa sasa hivi
Sasa yani, mimi I like the fact that unamtumia mama kama mfano,
Kama
kama
lakini
mfano.
mwanamke.
yes, lakini tukija kwenye uongozi wa mama, wale wote kamiti ambao wako nyuma ya mama ambao wanamsupport mama na kusubiri na kupeleka na kuhakikisha kwamba mama yuko salama ni wanaume.
Yes,
Tuanzie hapo, subiri kwanza. Tukija kwenye ulinzi wa mama, bodyguards na nini ni wanaume.
wanaume.
Mwanamke ni mmoja, wawili, watatu, wanaume. Tukija kwenye kamiti yake tunaona akiwa na travel around na nini ni wanaume.
Okay, unadhani kwamba ndo maana kwa nini tunasema wanawake tupewe nafasi?
Eh?
Kwa nini tunasema ujasiri tulionao? Na kwa sababu wanaume nyinyi ni waoga, kwa nini mtupe sisi nafasi ya 50 kwa 50 ili tuweze kuwaonyesha kwa namna gani sisi tutakuwa majasiri kwenye hivyo vitu?
Tuna wapa nafasi kwa 50 kwa 50, lakini muwe tayari kukubali 50-50 ya kila kitu.
Eh?
Unajua kuna mimi napenda that fact.
Ila
Kuna wanawake 50-50 zingine hamzitaki, kuna zingine mnasema sawa, 50-50, mshahara wako na wa kwangu uwe mezani 50-50.
Ukiachana lakini Tibwa na ili swala tu hapa sasa hivi ambalo tunalizungumza sasa hivi. Lakini kuna huu msemo, the world is a patriarchy world. Unaona, yani kuna sheria nyingi ambazo zimetungwa kumfavor mwanaume zaidi kuliko mwanamke. Ukiangalia pia kwenye, sio kwamba I'm being biased, lakini kuna najaribu tu kwa kuendana na huo msemo. Kuna mfano kama contraceptive pills tuseme, wanawake wanakuwa wana kama ni kama campaign zaidi kutumia hizi contraceptive methods kuliko wanaume, lakini na nyie pia mnazo.
Wanaume wanazo, lakini sasa hapo tunazungumza sasa, ukija hapo ni process ya mimi na sijui umenielewa.
Yeah, wanazo, lakini kwa nini?
Mimi ni process ya mimi na mpenzi wangu.
Lakini kampeni nyingi zinaonyesha mwanamke.
Naweza nikaamua mimi na mpenzi wangu. No. Tunaweza tukaamua mimi na mpenzi wangu ndani, tunajua wenyewe labda ni leo nimeze mimi au kesho utameza wewe next time. It happens. Lakini majority zinakuwa zimetengenezwa kwa wanawake kwa sababu wanawake ndio the receivers.
Yeah. Okay.
The receivers of, na pia ndio decision makers kwenye swala la if should I keep it or should I not. Mwanaume anakuwa ni option tu, anaweza akasema don't, mwanamke akadecide I will. Tuende kwenye mapumziko mafupi.
Okay.
When we come back, ladies and gentlemen, tutapiga story nyingi sana humu ndani, lakini nadhani umeelewa kile ambacho tunakizungumzia ni kujaribu kujua tu mfumo dume umepungua au upo au umejificha tu. Inawezekana umejificha, unafanyika kisirisiri, au inawezekana pia tumeufumbia macho.
Yes, ebana mambo vipi? Mimi naitwa Ndalo, Mjeshi Kikofia hapa, msanii wa comedy. Ebana, kwenye viatu vyangu mimi nakumbuka bwana, kuna situation moja ishai kunitokea. Nilikuwa bado nipo Kigoma. Hapo nimemaliza chuo, nipo zangu maskani. Nikapata shule moja private, nikawa nafundisha fundisha, napiga kiskuli pale, nafundisha madogo wana enjoy, wanafurahi. Nimepiga kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hivi. Nikaona mbona kama design mambo yanaanza kuwa magumu hivi, afu mimi sivyo nilivyotarajia. Nikasema hapa lazima nitafute utaratibu wowote wa kutwist kuhama kwenye hii segment kwa vyovyote vile. Nakumbuka mzee wangu mimi ni mtu ambaye ndo aliniforce kwenda kwenye ualimu. Anilazimisha sana, akaniambia wewe lazima utakuwa mwalimu. Wamejazana na mke wake huko. Wamejazana na mke wake kweli, wakanipeleka kwenye ualimu bana. Sasa baada hapo nikawa naanza nafanyaje ili niachane na hili swala. Mtu wa kwanza ambaye ilikuwa lazima nimshawishi ni mzee wangu. Kwa hiyo ikabidi nimfuate mzee, nikamwambia bana mzee wangu, mimi nimepata shule nyingine da. Kumbe hapo mimi niko nawaza nije da nianze zangu masuala mengine ya uchekeshaji, niachane na masuala ya ualimu. Nikamwambia mzee wangu mimi nimepata shule nyingine da. Akanambia kweli eh. Nikamwambia tena hiyo shule ndo analipa hela ndefu kuliko inayofundisha sasa hivi. Mzee wangu nakumbuka kuna baadhi ya hela alinipa, alafu pale nilikuwa nafundisha kuna hela nilikuwa nalipwa, nika make na yenyewe kila kitu fresh, nikatengeneza kibunda. Kumbuka nakuja da, sijui nafikia wapi, sina hili sina lile. Nikajilipua tu kwamba mimi naingia da, liwalo na liwe. Nimetua bwana, kuja da, napigia mzee, na vipi umefika? Naambia nakaribia. Ah, okay, unawasiliana na watu wa shule? Naambia eh, wanakuja kunipokea, kumbe nadanganya tu uongo hapo, najilipua liwalo na liwe nikishafika da. Nimekuja bwana, nimefika da wiki ya kwanza, nilikuwa na vihela fulani hivi. Wiki ya kwanza mbona nifika kwa mwanangu fulani hivi, tulikuwa tunapoa. Wiki ya kwanza fresh, wiki ya pili fresh, wiki ya tatu mambo kama akaanza kuenda mlama hivi. Nikaanza kufukuzia, naanzaje sasa tasnia yangu ya uchekeshaji. Nakumbuka nienda Cheka Tu pale, nimeenda Cheka Tu, nimefika pale design kama mambo akawa end fresh. Nikasema itabidi ni force niangalie nafanyaje. Bahati nzuri wakatangaza kuna mashindano ya kuchekesha ambayo ilikuwa ni comedy search hiyo. Inafanyika mikoani. Mimi nikajilipua nikasema naenda Mwanza kwa ajili ya kushiriki. Nitaenda kushirikia Mwanza, sishiriki da watu kibao sana. Nakumbuka bana nikafunga safari. Siku hiyo ametangaza bana itafanyika tarehe fulani, kila kitu fresh. Mzee wangu hapo anajua mimi da naendelea kufundisha. Sababu nilimwambia nipokelewa fresh, naendelea kufundisha. Kumbe naendelea na pilika yangu sifundishi wala nini. Nimeendelea bana, baadaye ikafika tarehe ile ya show, yaani ya mashindano Mwanza. Nimeshafunga safari nafika Mwanza, kesho ndo mashindano. Nimefika tu Mwanza ile natua pap, naingia kwenye page hivi ya Cheka Tu nakuta postpone. Imesogezwa mbele. Wakati mimi nilikuwa napiga mahesabu nifika nashinda pale chap chap nirudishwe da. Hapo imesogezwa mbele, sina hela kula, sina nini, mambo sielewi naendaje. Lakini bana nikapambania ile swala, nikakomaa, nikajua itafanyaje. Baadaye nikaongea na bro wangu mmoja alikuwa anasomea sauti pale. Ikabidi tuanzishe harambee ya kuchanga nauli ya kunirudisha da kwanza, kwa sababu nisha fail round ya kwanza. Tumepambana, tumepambana kama wiki nzima hivi napambana. Hebu imagine, kwa watu wanajitafuta hadi nauli ya kurudi da tu ikawa changamoto. Bali nikawa nimepata ile hela bana, nikarudi da. Nimerudi da, baadaye wakatangaza tena mashindano, nikatafuta tena nauli nikaja tena Mwanza. Baadaye nikashiriki kweli, kama Mungu akaenda vizuri upande wangu, nikawa nimepita. Nikapita tukaja kwa kushindana da. Hapo ndio ikabidi nimwambie mzee wangu ukweli bana, mimi nilikuwa nakudanganya. Mimi sifundishi wala nini, kwa sababu aliniona kwenye TV kwenye yale mashindano. Nikamwambia bana, hapa mimi ni uhakika kushinda kila kitu. Mzee wangu akawa ni shabiki yangu, anisupport kila kitu, mashindano yaende vizuri, nishinde. Kweli bana, nimefika siku ya finali sasa. Watu wanategemea naenda kuchukua milioni 10 hiyo. Watu wamejipanga ndio naenda kuibuka na milioni 10. Tunafika pale, hii nikawa mtu wa tano. Sasa naanzaje kumwambia mzee wangu? Naanzaje kuiambia familia? Naanzaje kuambia watu wote walioamini kwamba leo mimi nitatoboa? Oh, ilikuwa ngumu kichizi. Ila unahisi ungekuwa ni wewe ndio ungekuwa umekutana na hiyo situation, ungevaa viatu gani hapo? Unawaambiaje wazazi kwamba ulikataa kufundisha, ulimdanganya kuja kufundisha, ukaja kuchekesha, ukamwaminisha basi umeacha kufundisha unaenda kuchekesha, utachukua milioni 10 na milioni 10 umeikosa. Unaanzaje kumwambia mzee? Mimi najua nilichokifanya, ndio maana mpaka unaniona niko hapa. It's good. Mungu ni mwema. Mpaka tumefikia hapa, nauliza, je, ungekuwa ni wewe, ungeweza kuvivaa viatu vyangu? Uache ualimu uende kuchekesha, kujilipua?
Hivyo hiyo ilikuwa ni Ndalo, big up sana kwake kutoka kuchagua kuacha ualimu mpaka kuwa mchekeshaji.
Mchekeshaji. Sio kazi rahisi unajua.
Of course.
Yeah. Anyway, real quick, real quick jamani, maana tupo na nyie mpaka sasa hivi kwa sababu mada imekuwa hot hot.
Asanteni sana kwa kuja.
Yeah.
Kwa wale ambao wangependa kuwafuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii, tukianza hapa
Glochita TZ.
Chida TZ Instagram pale.
Yeah.
Vanessa OG Instagram.
Jamani, tumeenjoy sana. Na nilikuwa natamani tuongeze muda, lakini tutapanga tena na siku
Tuongee zaidi.